Sasa aliye na akili ataenda kuelewa huo mchezo ambao unaona hiyo ndege ameufanya. Picha ya kwanza, kama unaangalia vizuri, utaona kuna ndege ambaye yuko anakula wadudu, anawatafuna kwa kiburi chote kabisa. Akala wadudu, akala wadudu, akashiba. Baada ya kushiba, basi Mungu hamtupi mja wake. Wale wadudu waliobakia wakatawanyika, wakakimbia. Ndivyo vilivyo Kongo na Rwanda. Bwana Paul Kagame amekula wadudu, amekula mali, ameiba, ameua. Na Mungu huwa hamtupi mja wake. Picha ya pili ukiona pale, yule ndege aliyekuwa anakula wadudu kashafariki, naye kaoza, kafa. Wadudu wamemjaa mpaka mdomoni, ndo wanamla. Wengine wanamla mkia, wengine wanamla miguu, wengine wanamla macho. Wanani ambao wanamla? Ni wadudu. Je, ni wadudu gani? Ni masalia yaliyobaki katika wale wadudu aliowala ndege. Kwa hiyo masalia yanaweza kuwa na nguvu kuliko wale uliowala, sababu uliowala tayari hawana nguvu, wameingia tumboni mwako na wakageuka kinyesi, ukaenda chooni ukamaliza. Alikadhalika na kwa Kagame, amekula Kongo miaka 30, sasa yanaenda kumtoka puani. Wakongo aliowaonea na wao sasa ni zamu ya Wakongo kukamata rungu na kumtwanga. Lakini Wakongo hawatamtwanga kwamba wakasababisha amani kukosa Rwanda, ila tu mchezo wa kidiplomasia unatosha kusuka mawasiliano na nje na dola inatosha ili kumpa rungu Bwana Kagame. Ni zamu yake sasa kutafunwa na wadudu kama hao ambao unawaona wanamtafuna ndege. Kwa haraka kimbia uangalie unene wa huyo ndege, alafu ndo ulinganishe na ukubwa wa sisimizi moja. Ina maana ukubwa wa mdudu mmoja hapo. Utakuja kugundua haraka kwamba ndege ni mkubwa kuliko wote wadudu ambao wako hapo. Ndivyo alivyojiona Kagame siku zilizopita kwamba yeye ni mkubwa, ni big. Akatafuna wadudu, ametafuna wadudu, basi akaenda kula kisicholika. Amekula kisicholika. Ndio maana Wakristo wanatuambia kwamba udongo ulizoea kuwazika maraisi, kuwafunika matajiri, wenye elimu, watu wajanja sana duniani. Udongo uliwafunika ukawala. Lakini ikafikia siku udongo ukafikiri kwamba unaweza kumvamia kila mtu. Udongo ukaenda kumvamia kula Yesu Kristo, ukamfunika Yesu. Haikupita siku tatu, udongo ukamtapika ukasema nimekula kisicholika. Udongo ukamtema ukasema tumemeza nini hapa? Tumemeza mfuko. Mfuko hauliki, mfuko haumezeki. Kwa hiyo ni hilo ambalo nitaka nikupe somo Bwana Thompson kuhusiana na nini tulitazamie kwa Bwana Paul Kagame. Hatutatazamia kingine, ni kwamba ni muda wake wa kutafunwa unakuja.
Alafu Kongo msubiri muone itakavyokuwa. Hakuna nchi itakimbizana na Kongo miaka 10 tu. Nchi zingine zitasalenda, zitaomba umeme Kongo, kila kitu watatazamia Kongo. Ya, na hao watoto wa wazalendo wa Sud Kivu, wazalendo wa Sud Kivu wasubiri watapewa zawadi, na wa Nord Kivu wasubiri watapewa zawadi. Kuna zawadi yao imeandaliwa Kinshasa, watapewa. Maana walichokifanya ni jambo ambalo rais alikuwa halitegemei. Ya, walijitanua wakasema kwamba tarehe 18 wanapita Uvira mwezi wa pili. Tunaongea ni mwezi wa nne. Tunaongea ni mwezi wa nne na hawajaweza. Kwa hiyo kama kuna waza waza wasubiri zawadi yao nchi itakapotulia, na moja kati ya zawadi rais tayari ameshawapa. Amewapa kitu gani? Amesema Marekani, nenda Nord Kivu na Sud Kivu ukawekeze, na maana watoto wa mikoa hiyo wasubiri ajira zinakuja kwa wingi. Lakini Marekani hawezi kufanya viwanda pale ovyo ovyo, barabara zitatamba. Na ndio mikoa mitatu Nord Kivu, Sud Kivu na Maniema. Kwa hiyo wasubiri waone mambo yatakapokuwa mazuri. Niishie tu hapa leo. Nitaka Bwana Thompson maneno yangu yajikite kwenye picha hiyo ya huyo ndege, ndiyo sura ya Kagame. Asante, mchambuzi wako Eli.